Zingine. Kwa hiyo kama klabu, ili uongeze watu lazima upunguze watu. Haiwezekani uongeze watu juu wa watu, huwezi kufanya kazi hiyo kwenye mpira. Kwa hiyo tumepunguza watu, sio kwamba ni wabaya, hapana, ni wazuri sana, lakini imefika mahala lazima tupunguze watu ili tuongeze watu. Kwa hiyo tumewapunguza wale ili tuongeze watu wengine kuhakikisha kwamba wanakuja kutupa nguvu kuhakikisha timu inasalia. Kwa hivi sasa hatuna cha kupoteza kama club. Tumeteseka sana mzunguko wa kwanza, tumefadhaika sana mzunguko wa kwanza, tumehuzunika sana mzunguko wa kwanza. Mzunguko wa pili unakuja, tunakwenda kufanya maajabu makubwa. Ndio maana tumeanza kwanza na usajili. Watu wanatetemeka sana kusikia majina kwamba fulani fulani anakuja, fulani na fulani anakuja, lakini niwaambie, wiki ijayo tutaanza kutambulisha chuma kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine. Mtu pekee ambao atasalimika kwenye hivi vyuma ambavyo tunavitangaza ni Hussein Masanza na klabu yake ya Singida Black Stars, kwa sababu tushamalizana nao mechi zote mbili, lakini wengine wote hawa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwa sababu kikosi ambacho tutakwenda kutangaza kwa safari hii kikosi kikubwa sana na kipana na wachezaji ambao wenye experience, wachezaji ambao wenye matamanio ya kuhakikisha kwamba klabu ya Ken Gold inafanya vizuri kwa safari hii.
E bwana, umetuambia kwamba kuna wachezaji ambao mnaenda kuwatangaza wiki ijayo. Umesema chuma baada ya chuma na unatuma salamu kwa timu zote zinazoshiriki ligi kuu ya Tanzania Bara except timu moja tu ambayo itasalimika na mkong'oto kutoka Ken Gold. Kiujumla timu za Mbeya zimeonekana kupanda. Tuliona Mbeya City walipanda, lakini hawakuweza kusurvive wakashuka, lakini vile vile nyinyi mmeweza kubaki hivi sasa, lakini vile tuliangalia vile vile Mbeya Kwanza na wenyewe walipanda lakini walishuka. Je, kwa sasa chuma kipi ambacho kati ya hivi ambavyo tumevisikia kipo tayari kutangazwa wiki ijayo, tukianza na Bernard Morrison? Hebu tupe za ndani hizo.
Vyuma viko vingi sana. Unajua watu wanamzungumzia tu Bernard Morrison kwa sababu picha yake ilivuja pamoja na mkurugenzi wetu Boss Kenneth Mwakyusa pale Airport Songwe, lakini sio Bernard Morrison peke yake. Kuna wachezaji wengi sana ambao watakuja katika kikosi chetu cha klabu ya Ken Gold kwa safari hii na wachezaji tishio wa maarufu zaidi, na kuna wageni ambao kutoka nje, lakini pia kuna wazao kutoka nje. Kuna nyota ambayo azungumzwi hatajwi sana, mtamuona uwanjani, ni midfield ya boli, anatumia marefti huyo kutoka Zambia, ni mchezaji hatari sana, anajua sana mpira, tupo naye katika kempu.
E bwana, hapo hapo au hapo unamzungumzia Lali Bwalya, maana huyo naye tulisikia sikia.
Sio Lali Bwalya sisi tuna nyota ambayo tumemsajili ni mchezaji mmoja ambaye ni mzuri sana, sio huyu pia kuna mchezaji tumemtoa Ghana, ni beki hatari sana, yupo katika kikosi chetu.
Au unaficha afisa habari unaficha.
Kwa hiyo kuna wachezaji wengi sana ambao tumewasajili, sio Bernard Morrison peke yake. Kwa hiyo wiki ijayo sisi ndio tutaamua kwamba tuanze kumtambulisha nani katika wiki hii ya utambulisho wa klabu ya Ken Gold. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba tunakwenda kutambulisha nyota ambao watakwenda.